Yangu mumpe kiti akae atulie. Ni rafiki yangu huyo, mumpe kiti akae atulie asikie Injili. Nataka leo niongee habari za Mungu wa mbinguni. Nataka niongee uwezo wa Mungu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Hebu sema imejibiwa message. Hiyo, yani hapo tulikuwa tunajibiwa kwamba message imefika. Shangilia kwa sababu message imefika. Imefika, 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 imefika. Hey, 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 hey. Hey. Watu wazunguke hivi wakisema Yesu, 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 Yesu. Tunataka tutikise leo mpaka shetani akimbie. Hivi viwanja vimewaka moto. Yaani hiyo, hayo ndiyo majibu ya maombi yetu. Hayo ndiyo tulikuwa tunataka. Kimbia, sema Yesu, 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 Yesu. Mkutano mzima tawanyika, tawanyika, tawanyika. Sema Yesu, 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 Yesu. Sema Yesu, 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 Yesu. Sema hana mpinzani. Yesu hana mpinzani. Yesu hana mpinzani. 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 Hana mpinzani Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwanza hiyo ni ndogo. Atembelee kichwa hatua 10. Kichwa tu hatua 10. Hilo dogo, yani hilo ni kubwa. Atembelee tu kichwa. Alitukana akadharau. Wakati nimeita watu kuombea, akavuta mama mmoja akaondoka naye. Yule mama anamrudisha, kumbe ni mke wake, naye anamvuta, anamrudisha naye anamvuta. Yeye wanavutana, wanavutana, gari inatokea barabarani ikapita, yule mama akapigwa na ile bodi ya gari ya pembeni kwenye taa hapa kwenye indicator, akadondoka akavunjika mguu. Yule baba akaliwa tairi pale pale, tairi. Kwa hiyo Yesu, kubishana na Mungu ukawa salama. Yeyote anayepingana na Mungu nampa risasi leo moja tu. Leo natoa risasi moja. Sasa hivi ni saa 12 kasoro mpaka saa 1 kasoro, hawa ni tubu. Asipotubu kwa jina la Yesu aliye hai, nitamke wiki 4 mpaka hajatubu. Natangaza muharo kwa huyo mtu anayebishana na Mungu, wiki 4 zinatosha. Na hiyo, na hapo nimemhurumia, hapo nimemhurumia. Muharo mkubwa, muharo. Yaani hiyo ni rehema, lakini nilitaka nitamke neno. Ngoja nimhurumie kwanza hapo, haisha kwanza. Tuna mamlaka, Nimepewa mamlaka, ndio maana niko hapa. Niwaambie siri, hata Rais Samia anaheshimu injili hii. Ndiye aliyetoa kibali cha sisi kuhubiri hapa. Hii ni serikali yake. Amen. Ni serikali yake ndiyo imetupa kibali. Kwa hiyo hata yeye rais wetu wa nchi hawezi kuja kupingana na Mungu hapa. Maana aliyemweka kwenye kiti ni nani? Ni Mungu. Sasa Muraugari mpaka Kaptura apige, yeye ni nani? Kama rais ameheshimu mkutano huu na yeye anaombea mkutano huu, watu waokoke, watu waache ujambazi, watu waache tabia mbaya. Anatambua ya kwamba hapa tulipo tunaisaidia serikali kuondoa mabaya katika nchi hii. Sema amina wewe. Na kesho, siku ya mwisho, huwa tunaombea serikali. Kesho tutaiombea serikali yetu ya Tanzania. Tunaye rais mzuri sana anayeruhusu tuhubiri injili ya kweli. Haleluya! Tunaye rais mzuri sana. Haleluya! Anaruhusu tuhubiri injili ya kweli, anaruhusu injili iendelee. Anasema kauli mbiu kazi iendelee, na mimi naungana naye. Pokea heshima yako rais, injili iendelee, injili iendelee, majanga yapungue, vibaka wapungue, majambazi wapungue. Songa mbele rais wetu, na sisi tunakuombea. Haleluya! Nione mikono inayomwombea rais wetu wa nchi hii. Sasa hebu sema Mungu ameumba kwa siku sita, ameumba. Kuna kitu vyote ameviumba kwa siku sita, akawa anaumba asubuhi mpaka jioni, akawa anaumba asubuhi mpaka jioni kwa siku sita.